Nimekuja kuwakumbusha wale wadada wote ambao wanafanya kazi kwenye kazi za nyumbani, of course na mwajiri ambaye una dada nyumbani, kwamba sisi kama mradi wa Wadada Center, pamoja na kwamba tunautumia huu mradi kwa ajili ya wanawake, wasichana ambao wanahitaji kazi, wanahitaji mtaji ya wengi wanahitaji mitaji kwa sababu kazi za ndani sio kazi za ndoto zao walio wengi. Kwa hiyo nachotaka tu kuwakumbusha ni kwamba tukumbuke jukumu kubwa ambalo tumeamua kwenda kulifanyia kazi, na hili sio jukumu lingine bali ni jukumu la kuhakikisha malezi bora ya watoto na ulinzi na usalama wa watoto. Hiyo ndio kazi ambayo Mungu atatubariki nayo kama tumeamua kweli kwenda kuifanya. Sasa hapa ni kwa upande wa wadada, tuifanye kwa uaminifu na tena tujitahidi kuongeza maarifa, na ndio maana sisi tumeweka semina, tunakutana mara moja kwa mwezi kwa ajili ya kuweza kuendelea na kujengeana uwezo ili tuweze kufanya lile jukumu vizuri. Lakini pia ni jukumu la wazazi, walezi ambao tunawaajiri wadada kuhakikisha tuna wadada ambao ni sahihi. Usiweke tu mtu ili mradi, usiweke mtu ili mradi. Hakikisha dada uliye naye ni dada ambaye anatoa malezi bora, kwa sababu yote tutatafuta, lakini asset kubwa ni watoto wetu, ni familia zetu. Kwa hiyo ni kweli tuna wajibu wa kutafuta, kwa sababu huyo mtoto hawezi kula mawe, huwezi kukaa nyumbani mtoto akala, huwezi. Kila mmoja anahangaika, lakini mwisho wa siku unahangaikia nini? Familia yako. Basi hakikisha mtoto wako, familia yako, kuna mtu sahihi ambaye anaweza kubeba yale majukumu ya malezi. Usiende na hii crisis kwa sababu wadada ni shida, basi unakaa tu na lijitu, yani unajua kabisa hili dada liongo lina matabia ajabu, yani unajua kabisa ana tabia chafu mbaya, lakini wewe kwa sababu tu unasema kuna shida ya dada, ngoja tu nikae naye, unaharibu kizazi, unaharibu watoto, unaharibu familia kabisa kabisa. Kwa hiyo usi relax ukabaki na mtu ambaye, naongea na waajiri, ukabaki na mtu ambaye unamwona kabisa sio sahihi, usikubali. Yani don't relax, endelea kutafuta, aweka tu hapo, hamna shida. Endelea kutafuta, utapata mtu sahihi. Ndio maana hata sisi huwa tunawaambia ukipata dada ambaye unaona humuelewi, kwa sababu wengi wanaficha makucha yao, wanaficha wanapokuja hapa, pamoja na kukaa nao na kuwadadisi na kufuatilia wanakotoka, tabia zao, tunakaa nao kituoni na nini, anaweza akajificha, lakini bado huwa tuna dada track ya kufuatilia dada anaendeleaje na utendaji wake wa kazi, huduma anaendelea kutoa vizuri na nini na nini. Sasa lengo letu ni kwamba upate dada sahihi ambaye ataendelea kutoa huduma vizuri. Hatukatai binadamu hawajakamilika, lakini isiwe too much, iwe ni vitu ambavyo vinarekebishika vya kibinadamu, kwa sababu of course hata sisi hatujakamilika. Lakini unaona kabisa kuna yule mtu ni mcharuko, ni mtu ambaye yani hana maadili, hana tabia nzuri, alafu unamwacha na watoto wako, wewe utakuwa unachangia kuharibu familia, unaiua. Ndio ile kwamba unaua mwenyewe, unabomoa nyumba yako kwa mkono wako mwenyewe. Kwa hiyo wadada, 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 wadada mlioko makazini, usiangalie tu huko hapo upate hela uondoke. Hamna, Mungu hawezi kubariki. Sio huko hapo tu unataka upige hela uondoke. Ukitumwa sokoni unabana, ukifanyaje, ukikuta vihela umechukua, udokozi, yani umeenda tu wizi wizi, udokozi. Huo ni ushetani na ustahili kukaa kwenye hiyo kazi. Unapaswa kwanza ujue kwa nini uko hapo, kwa nini bosi kakuweka hapo nyumbani kwake. Unatakiwa umsaidie majukumu gani? Yale majukumu ukiyafanya vizuri kwa uaminifu mbele za Mungu ambaye anakuona sirini, maanake hata bosi wako atakapokuwa hayupo, ufanye vizuri, umtendee vizuri mtoto wake, utende kazi zake vizuri, kama ni za usafi, kama ni za kupika, upike chakula kwa usafi. Ukiyafanya hayo, unafungua milango. Hizo ndio funguo tulizopewa. Au mnasubiri funguo gani? Funguo nimewapa funguo za nini? Za mbinguni. Utakayoyafungua mbinguni, duniani yatafunguliwa. Maana yake mtendee mwenzio jambo ambalo hata wewe utapenda kutendewa. Sasa ukifanya jambo ambalo ni baya kwa sababu hakuoni, ujue umefunga ufalme wa mbingu. Yaani hakuna baraka, hakuna, hakuna. Na nasikitika kwamba yani hivi vitu havifundishwi sehemu ambavyo walitakiwa kufundishwe. Naenda tu kupiga piga makelele tu huko, machozi mengi na makamasi, alafu ukirudi kwa bosi wako hapo unamtendea tu ubaya, ubaya tu.
Ubaya tu na kusema sema maneno ya ovyo. Ana gubu huyu, hariziki, sijui nifanyeje, hili toto lake, hili toto, ushetani. Na umeenda kanisani Jumapili wa kwanza kwenda kwenye mikesha, sijui wapi huko kukesha na kukanyaga kanyaga vitu gani, alafu ukirudi hapo, hey, yani huyu bosi hariziki kabisa. Meseji zako zote za kumsema vibaya bosi wako, simu zako zote za kumsema bosi wako vibaya. Acha, ni ushetani huo, ni ushetani. Fanya kazi yako vizuri, tena jifunze. Unaingia kwenye mitandao, jifunze namna bora ya malezi. Kila kitu kipo kwenye mitandao, jifunze malezi vizuri, malezi mazuri. Fanya kazi yako vizuri na Mungu atakubariki. Hicho ni kikubwa ambacho nataka tukumbushane kwenye video hii, lakini endelee kusema kwamba sisi Wadada Center tuna wajibu. Yaani sisi kama Wadada Center tunaona ni wajibu wetu katika kuhakikisha kwamba wadada wote ambao wanakuja kwenye kituo hiki wanakwenda kutoa huduma nzuri kule wanakokwenda. Ndio wanatafuta mitaji, lakini mtaji hauji bila kufanya kazi. Sasa hiyo kazi usiifanye tu ili mradi, usiifanye kwa mkono mlegevu. Fanya kwa bidii, fanya kana kwamba Mungu ambaye amekuumba hapa duniani anakuona na atakubariki kupitia hiyo kazi unayoifanya, ili kweli uweze kubarikiwa, kwa sababu ahadi za Mungu ni za kweli, tofauti na ahadi za binadamu. Binadamu anakuahidi hivi leo, kesho amebadilika, lakini ahadi za Mungu ni za kweli. Nitabariki kazi ya mikono yako. Sasa huo mkono wako unaolea mtoto, ulee kweli mtoto. Mkono wako unaofanya kazi za nyumbani hapo, za kupika, za usafi, usiwe mlegevu, ufanye kweli kweli, ili Mungu aweze kubariki. Huwezi kufanya kwa ulegevu afu ukategemea utabarikiwa, haiwezekani. Haya, muwe na kazi njema na nawatakia kila la heri. Natarajia kuwaona kwenye semina tarehe 25 mwezi huu wa kwanza. Na mabosi wale ambao mtapata muda, tafadhali, hichi kitu ni muhimu sana, ni muhimu sana. Sijui nisemeje ili ujue umuhimu wa hizi semina za kuwajengea uwezo hawa watu ambao wanatusaidia kulea watoto. Lazima tuhakikishe tunawawezesha kupata skills za malezi, na usimbwage tu nyumbani kwa sababu ushapata dada. Bana we simu nani Wadada Center, bana sisi tushapata dada bana. Usifanye hivyo. Sisi tuko hapa kukusaidia namna bora ya kuweza kulea watoto wako na dada namna ambavyo anaweza kukupa wewe huduma nzuri. Kwa hiyo pale tunapokuita, tafadhali tenga muda, njoo, ni kwa faida yako anyway na watoto wako na familia yako. So karibuni sana.